Ukitupilia mbali vitu ambavyo vimekuwa vikifananishwa na kuonekana ngoma hiyo ni kwamba imekuwa ikilose creativity, bado Harmonize ameingia kwenye mashaka mengine ya kuweza kufungiwa ngoma yake baada ya ngoma hiyo kuonekana ni ngoma ambayo imekuwa ikipoteza maadili kabisa ya dini ya Kiislamu. Ngoma hiyo kama umeiangalia ni ngoma ambayo ameonyesha kabisa ni kama amevaa kanzu na watu wengine pia wakiwa wamejifunika, na mwisho siku imekuwa ikitumika kama ishara mbaya sana. Tunafahamu Diamond Platnumz alishawahi kuja na ngoma yake Hallelujah ambayo ameshirikisha kina Morgan Heritage, na mwisho siku ngoma hiyo ilifungiwa kwa sababu tu ya kutumia lile neno haleluya ambao wanamuziki wengine walishawahi kulitumia Marekani, lakini mwisho siku ilikuwa ni ngoma ya kidunia, lakini imekuwa ikiingiza neno ambalo Wakristo wamekuwa wakilitumia, so ngoma hiyo ikaja ikafungiwa. And this time Harmonize pia amefuata nyendo hizo hizo, ametumia dini ya Kiislamu na kuonesha mavazi ya Kiislamu kwenye nyimbo ambayo imekuwa ya kidunia zaidi. So skendo nyingi sana zimekuwa zikiongelea na watu wengi pia wameonekana kuikashifu ngoma hiyo kutokana na kile kitu ambacho Harmonize ameamua kukionesha. Hii haitakuwa mara ya kwanza. Tunafahamu Harmonize pia alishawahi kunyakwa na tetesi hizi za kuonekana ni kama mtu ambaye amekuwa akidharau ama akitumia sana maadili yake ama dini yake vibaya sana. Hii ilitokea pale ambapo kwa mara ya kwanza walisherehekea Ramadhani na mwisho siku waliimba nyimbo za Bongo Flava siku ambao walikuwa wanasherehekea kufuturu kwao. So mwisho siku pia amekuwa ni msanii ambaye anajaribia sana kwenye swala zima la kidini. Kija ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini mwisho siku watu ambao wamekuwa wakimsikiliza ni watu wa design mbalimbali. So amekuwa akiendelea kupoteza mashabiki fulani kutokana tu na kitu ambacho amekuwa akikifanya. Lakini vile vile Harmonize kupitia ngoma hii ya kushoto kulia ameonekana kama kujihusisha na swala zima la Freemason. Kumekuwa na ishara nyingi sana ambazo zimekuwa zikionyeshwa kwenye ngoma hiyo ya kushoto kulia. Mojawapo imekuwa ni ishara ya damu. Amekuwa kama ameonekana ni mtu ambaye amekuwa akiloa damu, lakini vile vile ishara pili ni zile pete ambazo msanii Harmonize alikuwa amezivaa kwenye video yake hiyo ya kushoto kulia, lakini mavazi ambayo pia ameyatinga bali ilikuwa ni mavazi meusi, na mwisho siku ni kwamba alikuwa amejifisha sura na yeye kuonekana peke yake. So hii inaonyesha kabisa ni ishara zote ambazo tayari zishawahi kuonekana na tayari zishawahi kusemekana kwamba ni ishara za Freemason. So msanii huyu pia ameingia miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanatajwa kupata mkwanja wa pesa kutokana tu na dalili za Freemason. Na kwanza alikuwa ni Diamond Platnumz, wa pili pia amekuwa ni msanii Harmonize, na hao wote ni wasanii ambao wanatokea Afrika Mashariki. So wasanii hawa pia wameingia kwenye list hiyo baada ya nyimbo zao ambazo zimekuwa zikitoka hivi karibuni kuonesha kabisa dalili zote hivyo vitu ama sheria zote na alama zote ambazo zimekuwa zikitumika kwenye swala zima la Freemason. Though ngoma hiyo imekuwa na vitu vingi sana au mapungufu mengi sana, bado ngoma hiyo imeonekana ni ngoma kali. Mwisho siku ni ngoma ambayo pia imeingia sokoni na ni bidhaa mpya pia ambayo imekuja kushindana na ngoma ambazo zimekuwa zikitrend sasa hivi. Ngoma ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Teni Entertainer inayokwenda kwa jina la Sound imekuwa ni ngoma ambayo itashindana na ngoma hiyo ya kushoto kulia, ikiwa ni video ya msanii Harmonize. Harmonize ameonekana ni msanii ambaye amekuwa makini sana kwenye swala zima la kutoa video, kwa sababu tayari amekuwa anajua kabisa kutoka WCB hawa ni wasanii ambao tayari alishawahi kuishi nao, basi amekuwa makini sana, amekuwa anasubiria msanii fulani aweze kudondosha ngoma, basi na yeye pia aweze kutoa ngoma yake. So hiyo yote ni kwa sababu alishawahi kuwa msanii wa WCB, so kuna vitu vingi sana ambavyo amevinyakua na ndio maana amekuwa makini sana kwenye swala zima la kutoa ngoma. Ukizingatia ngoma ya kushoto kulia audio ilishatoka mapema kabla ya ngoma ya Sound ya Diamond Platnumz, lakini Diamond alikuja na ngoma ya Sound ikiwa bado video ya kushoto kulia ikiwa haijatoka, na ilikuwa tayari Harmonize alishaweka oda kabisa kwamba kesho anatoa ngoma, lakini baada ya Diamond kudondosha ngoma lake la Sound, basi akasitisha kabisa kutoa ngoma yake hiyo, na mwisho siku akaitoa usiku wa jana. So unaona kabisa Harmonize amekuwa kinyatio sana kupata uhakika, ili mradi pia na yeye aweze kupata watu ama viewers kupitia mtandao wa YouTube ngoma yake ambapo akiwa anaitoa. Ni kama anafanya mziki wake kiuoga zaidi, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye amekuwa anasubiria mwenzie afanye kazi aitoe, then na yeye pia aje adondoshe kazi ili aweze kuingia kwenye soko na kuweza kuwa na ushindani mzuri zaidi kwenye game lake la kimziki. So Harmonize amekuwa ni msanii ambaye sasa hivi amekuwa anafanya mziki wake kwa uoga sana ama kwa manati sana, ili mradi tu apate uhakika na yeye pia mziki wake upate nafasi zaidi ya kupendwa. Na mwisho siku pia hii ndio imekuwa ni sababu ya watu kuamini pia ametumia vigezo vingi sana ama vitu vingi ambavyo tayari vishawahi kuonekana kwenye ngoma za msanii huyo Diamond Platnumz. Moja ya ngoma ambazo zimetajwa kuonekana video zake ama vitu vyake ambavyo vimetumika pia kwa msanii Harmonize. Ni ngoma ya Kanyaga ambayo video director pia alikuwa ni Director Ken, lakini vile vile ngoma ya Babala ambayo video director pia alikuwa ni Director Ken. So ni vitu vingi sana ama ni vikwazo vikubwa sana ambavyo pia vimeonekana Harmonize ameamua kupita navyo kwenye ngoma yake, akiwa tayari kabisa vilishawahi kuonekana kwenye ngoma za msanii Diamond Platnumz. Kidesign fulani hii inaweza ikawa ni benefit kwake, lakini vile vile ikawa ni loss kubwa sana kwenye mziki wake, kwa sababu kila mmoja amekuwa anatamani kuona brand new kitu ambacho atakifanya kabisa msanii huyu Harmonize. Na mwisho siku mtu akija kwenye swala la ngoma zake anakutana na kile kitu ambacho tayari kimeshawahi kufanyika tena na msanii ambaye ni timu pinzani. Basi hii inaweza ikamshusha kabisa kwenye mziki wake na kuonekana kama ni mwanamuziki ambaye yuko dependent sana, kwa sababu amekuwa ni mwanamuziki ambaye amekuwa anategemea sana timu pinzani ifanye kitu fulani, basi naye pia awe anakuja na idea yake. So mashtaka yote haya itakuwa yanajibiwa hapa hapa rasmi kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Cha msingi tu ni wewe kusubscribe, lakini vile kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea ndani na nje ya Bongo Tanzania. So Harmonize ataweza kuyajibu yote baada ya mashtaka kuonekana kuwa makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wakianza kucompare video ambazo tayari zishafanyika na Diamond Platnumz, lakini video ambazo zimekuwa zikifanyika na msanii huyu Harmonize. Lakini vile watu wamefika mbali zaidi na kuanza kuwagombanisha ma video director. Hapa nazungumzia Hanscana pamoja na Director Kenny. Hiyo yote ni kwa sababu ya kuonekana kabisa Director Kenny amekuwa anatoa ujuzi mkubwa sana, na mwisho siku kuna watu wamekuwa wakipita na creativity ambayo yeye pia amekuwa akiitoa. So dondoka na sisi hapa, dondosha comment yako. Je, unaamini kabisa Harmonize kwenye ngoma yake ya kushoto kulia amekuja na new idea ama idea zote tayari zishawahi kuonekana, na mwisho siku ndo maana amekuwa ni msanii ambaye anachelewa sana kufika kwenye lile lengo la kuweza kufanikiwa? Stick hapa Planta Media na uweze kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Mwaka 2019 umekuwa ni msimu wa kutoa miziki mikali sana, na basi kama msanii ambaye hajatoa ngoma kali, basi huu ni design fulani ni mwaka ambao amepoteza kinoma. Na by the way, tumekuwa na wasanii wengi sana sasa hivi Tanzania ambao kila mmoja amekuwa anajua wapi pa kukaba, ili mradi tu aje na kitu kizuri na mwisho siku vile vile aje na mziki mzuri. Kondeboy for everybody, ama unaweza muita Harmonize, ambaye baada ya kutoka rasmi kutoka kwa lebo yake WCB alidondosha na ngoma lake la Uno. Ngoma hiyo ilionekana kufanya vizuri sana, lakini mwisho siku zikaja figisu hapa na hapa, zikaonekana ngoma hiyo kufungiwa, lakini baadaye rasmi kabisa ngoma hiyo ikaja kuachiliwa kupitia mtandao wa YouTube. And this time again Harmonize amekuja na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Kushoto Kulia. Ngoma hii ilikuja mapema tu baada ya ngoma ya Uno kutoka. Yaani kama wiki tatu ikaja ngoma hii ya Kushoto Kulia. Ngoma hii iko chini ya producer Bonga, lakini vile kuja kwenye swala la video amemhusisha tena yule ambaye alideal na video ya Uno, namzungumzia director Hanscana. By the way, kwa unaona kabisa range ya mziki kutoka Uno mpaka hii Kushoto Kulia ilikuwa ni fupi sana. Na sasa hivi Harmonize amekuja na mfumo wa kuanza kutoa audio then anakuja na swala zima la video. Alifanya hivyo juu ya Uno, lakini vile hata kwenye ngoma hii ya Kushoto Kulia pia ameamua kuanza na audio then kuja na issue nzima ambayo inakuwa ni video. Lakini promo ya ngoma hii ya Kushoto Kulia imekuwa ni ndogo sana ukilinganisha promo ambayo alitoa kwenye ngoma lake hilo la Uno. So by the way, kama hujapata nafasi ya kuiona ngoma hiyo ya Kushoto Kulia ambayo imeonekana kuproduciwa na Bonga, lakini vile swala zima la video director ameonekana ni Hanscana na mandhari yote imeonekana ni hapa hapa Tanzania. So far ngoma hiyo imeleta vitisho vikubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Ngoma hiyo iliweza kutoka usiku wa jana, lakini mwisho siku imekuwa ni gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi wasanii wetu tumekuwa tuna wasanii ambao tunawapambanisha sana, wasanii ambao pia wamekuwa wakifanya mziki mzuri sana. So mwisho siku kila ambacho unakuja nacho kama bidhaa, basi lazima pia kiweze kulinganishwa na wenzio ambao tayari wameshafanya kitu kama hicho ama tayari wameshaingiza mziki wao sokoni. Na ngoma hiyo ya Kushoto Kulia imeonekana ni ngoma ambayo imekuwa na kasoro nyingi sana. Yaani kuanzia kwenye swala zima la video imeonekana kuwa na kasoro nyingi sana. Kitupilia mbali swala zima la audio ambayo lilifananishwa na ngoma kutoka Kenya ambayo pia ilikuwa na jina la Kushoto Kulia, na baadaye Harmonize akaja kuiclear out na kuonekana kwamba yeye ndo alikuwa ni sahihi na ilikuwa tu ni swala la jina, lakini mwisho siku jinsi alivyoimba mwenzie na jinsi alivyoimba yeye imekuwa ni kitu kingine ambacho tofauti. Lakini baada ya video kutoka kumekuwa na malalamiko mengi sana, wengi wakilalamika ngoma hiyo imekosa Yani ngoma ambayo video yake nzima imekuwa tayari tushaye kuona mambo ambayo yamefanyika kwenye ngoma hiyo. Kuna baadhi ya vipande kwenye ngoma hiyo inaonyesha kama watu wamelala chini hivi, then yeye akawa kama anarekodi. Mwisho siku watu wameifananisha na ngoma ya Moyo ya msanii V-Money kutoka hapa Tanzania, ambayo hii nyimbo pia ilionyesha kama watu wamelala, then by the way yeye alikuwa amesimama anaimba. So mwisho siku idea hii ambayo ilionekana chini ya Director Kenny imekuja kupita tena chini ya Director Hanscana. Na ukiangalia watu hawa wawili sasa hivi ni watu ambao hawako sawa. Yaani nazungumzia Hanscana pamoja na Director Kenny, kwa sababu sasa hivi Hanscana amekuwa anatumika sana na Konde. So kesi ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Hanscana. Lawama nyingi zimetupia kwa Hanscana kuonekana amekuwa ni director ambaye sasa hivi ame lose title na anachoamua kufanya ni mtu ambaye amekuwa akijaribu kucopy ideas za Director Kenny. Tunafahamu Director Kenny ni mmoja wa madirector ambaye anaheshimika sana kwa sababu ya tuzo ambayo aliipata kama best video director kupitia ngoma yake ya Tetema ambayo ilikuwa ni ngoma ya WCB ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikishwa na msanii Rayvanny. Na ngoma hiyo ya Harmonize ambayo kushoto kulia imeonekana ni ngoma ambayo kila kitu features zake zote pia zimekuwa zikipatikana ama zikiwa zimetokea kwenye ngoma ambazo tayari WCB walishazifanya, na ngoma hizo zilionekana kuwa chini ya video ya director Kenny. Lakini mengi yamekuwa yakisikilizika ni kwamba inawezekana kabisa Director Kenny pia akawa ameshiriki kwenye ngoma kutengenezaji wa video ya ngoma hiyo ya kushoto kulia, lakini mwisho siku akawa haja acknowledge kwa sababu tu ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, labda ugomvi ambao umekuwa ukiendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz katika umiliki halali wa Zoom Production. Ndio maana vile vile Director Kenny hajapata nafasi ya kuweza kusikika. Lakini all in all yote yatafahamika hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Ndio maana nakuhamisha tu kwamba cha msingi ni kusubscribe, lakini vile vile kugonga kengele ili habari yote ambayo itakuwa inaendelea basi wewe wa kwanza kabisa kuzipata hapa. Boy, lakini vile Director Kenny amekuwa anatumika sana na WCB.